Kwa kweli ujenzi unaridhisha sana. Kiwango kinaonekana kipo cha kutosha. Sasa msimamizi labda na mjenzi, hili ni swala lingine tunaloongea, lakini wananchi na watumiaji furaha yao, kwa sababu ukiangalia kama mtakuwa mjakamilisha hapa, maana mtu anaweza kafikiri labda hapa ni uwanja, lakini ndo mto wenyewe ulivyo upana. Mjitahidi muhakikishe kwamba kabla ya mvua inayokuja, kipindi cha mvua, kuwe kuna uwezekano wa watu kupita juu. Hilo litakuwa ni swala la muhimu sana, kwa sababu vinginevyo ni kwamba tutarudi kule kule kwamba kuna miezi kadhaa hii barabara haiwezi kupita, ama mtu anaweza kakaa siku 4 maji mpaka yakatike ndio mtu apite. Kwa hiyo nadhani msimamizi na mjenzi jitahidi sana kuhakikisha kwamba tunakwenda kwenye kipindi cha mvua, basi tuwe na uwezo wa watu kupita hapa juu. Lingine ni kwamba bado nasisitiza tuendelee kufuatilia wale mnaosimamia TECU kuhakikisha kwamba madaraja haya yanatumia hela nyingi sana. Linaweza kuwa ni zuri kwa kuliangalia, lakini pengine kitaalam kwa kuna mahali hatufanyi inavyotakiwa. Kwa hiyo wale wanaosimamia wahakikishe kila hatua, maana daraja hili kisha kama lita crack kama likafanya nini kuja kurudisha tena, tunakuwa tumerudi nyuma sana. Kwa hiyo tuhakikishe kila hatua ya ujenzi tunasimamia, kila kilichosanifiwa ndicho kinachofanywa. Kama ni nondo ya milimita 16 inatakiwa iwekwe, kwa sababu ukijenga milimita 16 ukiweka 12 ujue hilo daraja tena limeshapoteza ubora. Kama ni ratio inatakiwa iwe hii, basi iwe hiyo. Inaweza kawa iko kwenye design, lakini wale wanaofanya kazi wakafanya tofauti. Kesho tunapelekea kwamba madaraja yetu yanakuwa ni mabovu. Kwa hiyo nadhani kuzingatia ubora, thamani ya fedha, mkandarasi aende kwa muda, lakini muhimu kwamba tunapoanza kipindi cha mvua tuwe tayari, pengine tunaweza tukapita juu ya daraja na tutakuwa tumewakomboa sana watu ambao wanahitaji kutumia hili daraja.